Na nimejua tu nitakupata tu kwa matanko tu.
Eh? Mimi nilikuwa nashughulika.
Eh.
Unajua watu wamekosa maji karibu siku 3.
By the way sijakuwa na maji.
Oh, hata wewe?
Sijakuwa na maji.
Watu unapigia mimi simu nasumbua mimi nasema maji hakuna, maji hakuna. Sasa mimi nakuja hapa napata kama iko tanki ingine hapa, kumbe ilikuwa natoboka.
Yes.
Eh? Unajua hii plastic hii mama lileta kumbe ilikuwa ile fake.
Oh, hiyo ndio sababu.
Eh?
Ah, na venye nakuaga nako kamama kanakuaga na pesa mingi.
Hata sijui hii wanawake namna gani. Hii landlord saa zingine analeta tu shida bure. Eh.
Mimi nakwambia nimekuona hivi nikaaja kufurahia tu, roho ikaaja kucheza na ndani.
Ah, Kinyanjui. Umeweza kufurahia? Hata mimi ndugu yangu nimefurahia, nasikia tu roho yangu imetulia. Unajua kwa sababu marafiki wakionana after kwa baada ya muda mrefu inakuanga hivyo.
Yes. Mimi hata sherehe deno, sherehe mimi hata nilikoma.
Eh, eh. Kwa nini? Kwa nini?
Niliachana na sherehe.
Eh.
Siku hizi maisha ni penye maisha imenifikisha, ndio sitaki hata hii mambo ya sherehe.
Eh.
Sasa Bosire, mimi nakwambia mimi na wewe leo kupatana ni Mungu ametupatanisha.
Yes, ndugu yangu.
Mimi nakwambia kama singepatana na wewe, sijui hata ningejitoaje kwa hii shida yenye niko nayo saa hii, lakini nawasemaga kila kitu ni ya Mungu.
Eh,
Mungu ndiye ametupatanisha. Mimi shida niko nayo.
Mm.
Shida si shida kidogo, ni shida kubwa.
Ndio. Mm.
Shida napitia. Hii shida kubwa sana.
Ndugu yangu, ni shida gani hiyo? Ah, ukiwa na shida unaongea. Kwanza mimi ni rafiki yako mwenye uko karibu na wewe, niambie shida ni gani?
Yes. Unajua tunasemaga kutoka shetani arushwe huku chini, pia mashida zilikuja mingi zaidi.
Eh. Ndio.
Ni vizuri nimekupata, nimekuwa nikikutafuta sana na nikajua mahali nitakupata ni wewe na matanka.
Mhm. Ehe.
Unapenda sana matanka. Sasa niko na shida chairman.
Mhm. Eh, shida gani ndugu yangu?
Venye unaniona hapa, mimi hata kulala silali.
Ndio. Ah, kwa nini ndugu yangu tena?
Hii ni stress niko nayo. Sasa ndugu, mama yangu.
Eh. Eh. Ah, ndugu yangu, Kinyanjui, mama yako ako na shida gani?
eh, eh, eh,
Sasa Nyakudi, mama yangu ni mgonjwa. Mama yangu sasa hivi venye tunaongea amelazwa hospitali.
eh, eh,
Mama yangu amelazwa hospitali.
Ah, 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 ah. Mm?
Hai.
Hata sasa hivi ametoka emergency, sasa amekuja hii ya hapa chini ya emergency.
Eh. Eh.
Yenye iko chini ya emergency.
Ay, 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 pole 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 pole.
Hata usilie sana kwa sababu unaona leo hata amepona.
Eh.
Leo ndio anatolewa hospitali, leo ndio anatoka hospitali. Sasa tumekuwa tukishagisha shagisha pesa na mimi unajua sasa mimi ndio kinini ni kitinda mimba ni gani?
Eh. Ndio ile mdogo kabisa.
Hapa ile mkubwa sasa si kitinda, huyo mwingine juu ya kitinda.
Eh. Oh, so wewe ndio mkubwa. Okay.
First born, yani first born.
Eh. Oh, first born.
Yes.
Eh.
Unajua mimi ndio first born.
eh,
Sasa mimi ndio lazima ndio nisimamie kila kitu ya mtu mkubwa. Sometimes kuzaliwa kama first born inakuwa na majukumu mengi sana.
eh,
Mm.
Na unajua mimi ndio mkubwa, mimi ndio first born.
Ndio, kweli first born.
Na ukiwa first born unajua majukumu yote unaweka kwa mgongo yako.
Eh.
Venye tunaongea hivi, mimi ndio nasimamia bili ya my mom hospitali.
eh, eh,
Venye tunaongea saa hii, leo ndio nafaa kumtoa.
Na kwani ndugu yangu amekaa huku kwa muda gani?
Amekaa kaa, saa hii amemaliza mwezi.
Sasa shida yako na usemangi?
Unajua ni ile sometimes si vizuri kuchida ukiongea ongea, oh mama yangu ako hospitali, oh sijui nini. Sasa nikasema nicheze chini, lakini sasa ni venye sasa leo imenifikisha mwisho kabisa, nikasema lazima niongeleshe marafiki.
Eh. Eh.
Mm.
Sasa Deno, mimi si pesa mingi nilikuwa natafuta.
Mm. Ndio.
eh,
Na nimebakisha pesa ngapi?
5000.
5000 peke yake. Sasa nikakuona nikajua hii shida imeisha. Na venye leo anatoka hospitali, lazima tumalize ka balance tulikuwa tumebakisha, na si pesa mingi, ni ngiri 8 peke yake.
Ya. Eh. Eh. Eh, pole pole pole. Eh.
Sasa venye nimekuona nikasema why not ask a friend kama anaweza nikopecha alafu mimi nitamrudishia kesho.
Yes. Yes. Yes.
Ah, ngapi?
Nikasema sababu Deno ako hapa area, si nikuje tu nimuulize.
Ndio. Mm.
Sasa mimi Deno nimebakisha 10,000 peke yake.
Mm. Peke yake.
10,000 peke yake, hiyo nikipata mama yangu atatoka hospitali.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa natafuta 20,000 20,000 yenye naweza enda nilipe nayo bili, alafu sasa kesho ama kesho kutwa nitakuwa nimerudisha hiyo 20,000. Hiyo tu ndio pesa imebaki tumtoe hospitali.
Oh,
Sasa nilikuwa tu naomba kama unaweza nikopecha alafu nakurudishia next week.
oh, nilikuwa niulize familia mko na paybill ama
Paybill hatuna, ni namba tu yangu tu watu wanatuma kwa namba yangu.
eh. Oh, kwa hivyo nikutumie kwa namba yako.
Unaweza nitumia kwa namba yangu.
Oh, eh.
Yes.
Wacha nikuruhusie. Ninataka mama yako atoke kwa hospitali ama tuende tumwangalie ndio niende kwanza.
Hakuna haja, si sababu ni kutoka tunatoka, hakuna haja tuende tumwangalie sababu ni siku ya mwisho.
Eh. Oh. Si ni kwa hii namba yako tu?
Niyo tu namba yangu tu.
Wacha nikuruhusie saa hii, aki uende ushughulikie yeye.
Tuma.
Eh.
Yes.
Hiyo pesa na kutumia saa hii.
Yes. Unanitumia?
Ndio. Acha nikuforwardie kwa namba.
Yes.
Alafu unikonfirmie jina inaleta ni nani?
Yes. Joseph Kinyanjui.
Kinyanjui?
Oh, Joseph Kinyanjui.
Joseph Kinyanjui.
Ndio nimetuma.
Mimi nakwambia Nyakundi ubarikiwe sana.
Ndio hiyo imeingia.
Haya. Asante.
Haya.
Okay, ubarikiwe.
Akirudi uniambie.
Nitakwambia.
Haya haya.
Haya.
Haya pamoja.
Sawa.
Asante.
Ubarikiwe.
Pamoja pamoja.
Sawa, nimekutumia hiyo 10,000.
Sawa sawa.
Alafu na naomba mama yako na apone.
Atapona.
Ndio, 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 ndio.
Ubarikiwe sana Deno. Haya, asante sana.
Sawa sawa.
Okay.
Pole pole sana ndugu yangu.
Atasikia vizuri. Hii mambo iko sagi, ni hali ya maisha.
Haya, ukweli.
Haya, sawa eh?
Ah, sawa.
Okay.
Haya, kwa heri.
Asante.
Haya.
Mungu atakuinua zaidi na zaidi.
Haya.
Asante sana.
Pia si tunaombea mama yako akiwa pale hospitali apone.
Atapona.
Atapona.
Mamangu atapona. Sawa eh?
Haya. Ukuwe na siku njema.
Haya, asante. Okay.
Haya.
Ah, Kinyanjui ba we nakuja wakati mbaya kabisa. Ndio saa hii tu mimi natuma pesa ingine nyumbani, lakini hata hivyo fanya hivi.
Yes.
Patia mi 1 hour.
1 hour.
1 hour, baada ya 1 hour mitapigia we simu, iko pesa mi nilikuwa natarajia mahali, alafu ta sort way out.
Yes. Haina shida, haina shida chairman. Mimi najua wewe ni mtu straightforward.
Ah, hawezi danganya we, unajua tumetoka mbali.
Nangoja hiyo 1 hour. Ni ukweli.
Mitapigia we simu.
Haina shida.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Okay.
Mimi unajua nini chairman hajai niita hivi agent.
Ndio hata mimi nimeshindwa.
Hata mimi
Ah, bwana chairman.
Amenipigia simu.
Muko wazima?
hatuko wazima.
Umefika?
Hata mimi niko bwana.
Hebu tupase.
Sasa mi nimeita nyinyi hapa.
Shida iko wapi? Ndio.
Hii ujumbe imepata ya dharura kabisa. Sinajua nyinyi, najua hii rafiki yetu naitwa Kinyanjui.
Huyu wa jitu
Mmoja wa jitu.
Kinyanjui wa Chitu.
huyu wa jitu.
Ehe.
Yes.
Tunamjua vizuri.
Kinyanjui iko shida bwana. Mama yake ni mgonjwa, inatakikana 20,000 ya
Sita gani?
Ngoja.
operation ya mama yake. Bila hiyo bwana, hii rafiki yetu itakuwa kwa shida.
Ngoja ngoja. Kinyanjui ameniitisha 10,000 na nimeshamtumia.
Nimempatia elfu ngapi? 8,000.
Ai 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 ai.
Akaniambia hiyo peke yake ndiye anahitaji.
Mama yo, mama yo.
Unajua pia mimi amenikopa jana asubuhi, alinikopa 5,000.
Pia wewe.
Pia mimi alinikopa
Ai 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 ai.
5,000.
5,000
Ah.
Na mimi 10,000.
Yeye nataka 20,000.
Pesa ngapi?
Bado patia yeye. Nilikuwa nasema nikuje kwanza tukutane, kama sina kutana alafu
Kutane.
kama majirani.
ndio sina changa alafu napatia yeye.
Kama Kinyanjui ako na shida ingine, si angetuambia tu niko na shida na inahitaji 50,000 tumpe. Niko na idea bwana chairman.
Hebu sema.
Fanya ache, pigia Kinyanjui simu.
Ehe.
Si alikuitisha 20,000, mwambie uko nayo na uko rooftop.
Kweli kweli. Yeye litisa mi 20,000.
Akuje hapo saa hii saa hii.
Ah.
Hiyo ndo mzuri, ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa. In fact mwambie uko nayo cash.
Hello Kinyash. Namna gani bwana? We iko mzuri. Sasa we naona ile pesa we ilikuwa natafuta. Ile 20. Ah, mimi nakusapata. We kuja tu kwa rooftop hapa, mitapatia wewe tu saa hii cash money.
Asante sana bwana chairman, hata nakwambia. Saa hii hata ndio nilikuwa nataka kukimbia hospitali kutoa my mom, but kama umepata acha nikuje nichukue.
Akuja tu saa hii, hapana chelewa. Sasa si nyinyi nasikia.
Rafiki yetu
Si nasikia bado hajakuisha toka.
Wacha akuje atupatie uondo. Kwa sababu
Hata akuje.
Hii kijana akisakuwa mjanja.
amekuwa mkora.
hiyo ujanja.
Aya, bwana chairman.
Kinyanjui.
Yes.
Uko sawa?
Mko salama?
Tuko salama.
Kabisa.
Kwa salama sana.
Kwani mko wote?
Tuko wote hapa.
Si tuko wote.
Oh.
Wote hapa.
Yes.
Ah, okay, hata ni vizuri nimewapata mkiwa wote. Sasa nimepewa good news. My mama ashatolewa hospitali, ashafikishwa nyumbani, amepona, ako sawa kabisa. Mubarikiwe sana wale mlishaka, mubarikiwe sana. Yes.
Ah, Kinyanjui.
Ngoja ngoja Kinyanjui, ngoja ngoja kidogo. Tumeitwa na huyu jirani na ametuambia ati na unataka pesa ya dharura 20,000 saa hii,
Sasa hiyo hata nichabadilisha mind.
na mimi na uliniitisha 10,000 juzi na ukaniambia that inahitajika on Thursday, na hiyo ni juzi.
Na unakumbuka uliniambia 8,000 peke yake ndio inahitajika.
Yes.
8 peke yake.
8,000.
Mimi uliniambia ngapi?
Nikakupatia.
5,000.
5.
Na hata saa hii mimi napigia we simu, we naambia mama yako bado mgonjwa. Naambia we iko pesa cash money 20,000. We nasema unakuja mbio.
Umetoka eh? Haina shida.
Naona.
Kinyanjui.
Eh? Naona.
Kinyanjui.